Kama utakuwa upo kwenye mitandao ya kijamii, basi swala lake Zuchu na Diamond Platnumz nadhani sio geni kwenye masikio yako. Hii haijawa ni nyimbo tu kwamba labda ni kwa sababu ya project ambayo ipo kwenye nyimbo ya kwake Diamond Platnumz, lakini hizi fununu zilianza tangia hata Diamond hajaachia EP. Sasa mfululizo wa matukio ambayo yamekuwa yakiendelea siku hizi za hapa karibuni yamepelekea watu wengi kujiuliza maswali, kuna kitu gani ambacho kinaendelea kati ya Zuchu na Diamond Platnumz? Wengi wanahisi kuna mahusiano, na mahusiano hayo yamekuwa mazito baada ya siku tatu hizi mfululizo kuonekana Zuchu yuko Bennett na Diamond. Lakini kama pia utakuwa umefuatilia Zuchu na Diamond, ukaribu wao umeonekana kabisa hawa sio watu wa kawaida kama tu tulivyozoea kuona Diamond akifanya project na wasanii wengine. Amekuwa akimpromote sana Zuchu na amekuwa akiwa karibu sana na Zuchu. Labda hii imepelekea mpaka familia kuliangalia hili swala kwa level nyingine. Tumeona baadhi ya interview mama Zuchu alishawahi kuhojiwa na akaulizwa kuhusiana na situation ambayo inaendelea kati yake Diamond Platnumz na Zuchu, na je, yuko tayari kuona wawili hawa kwenye mahusiano? Yeye alichojibu ni kwamba Zuchu ni mtu mzima na Diamond ni mtu mzima, kwa hiyo kama wataamua kufikia hivyo ni swala zuri, yeye hana shida, lakini bado hajafahamishwa chochote kama wawili hawa wako kwenye mahusiano. Ila yeye anachojua Diamond pamoja na Zuchu ni mtu na bosi wake. Na hii ndio story kubwa, na watu wengi wameanza kuziingiza hizi story. Kama utakuwa unapita kwenye comment za Zuchu akiweka picha au matukio ambayo yamekuwa yakiendelea, Diamond pia tumeona kabisa kuna baadhi ya vitu akivinunua basi anamtagi Zuchu. Inakuwaje tena bosi na mfanyakazi kununuliana vitu? Haya yamekuwa ni maswali ya mashabiki, lakini pia wale wapenzi wa burudani wametamani kujua ni kitu ambacho kinaendelea kati ya hawa. Sasa story ambayo mimi nakuletea nyingine, hii inaweza ikawa ni ngeni kwenye masikio yako, kutoka kwake Mama Diamond Platnumz. Huyu amezoeleka kama Mama Dangote. Huyu ni mama mzazi wake Diamond Platnumz. Nakumbuka kabisa kulikuwa kuna ukaribu sana wa Mama Diamond pamoja na Zuchu. Kama utakuwa ulifuatilia, kuna siku ambazo pia Zuchu alimpelekea Mama Diamond zawadi na stori zikawa zinazidi, watu wakawa wanajua ni utani na vitu vingine kama hivyo. Lakini sasa leo kama utakuwa umepita kwenye mitandao na hujagundua hichi kitu, basi nataka nikujuze hapa. Story iko hivi: Mama Diamond bwana ameamua kumunfollow Zuchu. Sasa je, ni kitu gani ambacho kimepelekea mpaka Mama Diamond kumunfollow Zuchu? Na tunajua kabisa ukaribu wa hawa lazima kulikuwa kuna situation ambayo inaendelea mpaka kupelekea Mama Diamond Platnumz kumunfollow Zuchu. Je, ni ukaribu ambao umezidi kwa siku hizi kati ya Zuchu na Diamond? Kumekuwa na ukaribu mkubwa sana, imepelekea labda mama yake Diamond Platnumz kuona wawili hawa kuna jambo analifanya siri siri na kuamua kumunfollow. Hapo bado hatujajua. Niko na mwenzangu hapa na yeye anaweza akachangia chochote ambacho anakiona haswa kwa upande wa Mama Diamond Platnumz na Zuchu. Je, kuna situation gani ambayo inaendelea kati ya wawili hawa? Ukiangalia picha wewe unafikiri ni kitu gani ambacho kinaendelea kati ya wawili hawa?
Nikitazama hapa naona kabisa kuna sintofahamu ambayo pengine inaendelea kati ya wawili hao, kwa sababu nikifuatilia mfululizo toka matukio ya uzinduzi wa EP yameanza, tumeona moja kati ya matukio ambayo yametrend sana ni pamoja na ukaribu wa Diamond pamoja na Zuchu, hizi klipu, lakini pia picha nyingi sana zimetrendi, lakini pia hata ngoma ambayo inatembea sana ni Nawaza, lakini pia na hii ya Zuchu. Lakini ukipita kwenye ukurasa wa Mama Dangote, sio kawaida yake aachane kabisa na vijitukio vinavyo trend trend hivi kama Zuchu na nini na nini, hata siku moja, lakini hajaposti hata kimoja kinachomhusu Zuchu. Umeona, ameposti tu picha ile siku ya uzinduzi akiwa na kumbatia Diamond Platnumz pale mwanae, lakini baadaye akaposti kuhusiana na mchezo wa Simba, hii ni Wasafi Bet, akaposti pia na picha yake akiwa kwenye siku chache zilizopita alikuwa kwenye red carpet ya siku ya wanawake duniani ya Wasafi ile ambayo inafahamika kama Superwoman. Baada ya hiyo pia akaposti tu kupromote hizi ngoma za Diamond Platnumz kuonyesha namna ambavyo zinafanya vizuri kule kwenye Apple na nini. So hajaposti chochote kabisa kuhusiana na Zuchu na hivyo kama unfollow. Sasa pengine huu karibu umeona sasa unazidi, pengine ilikuwa ni katika kazi tu na nini, na tumeona Zuchu ukifuatilia kwenye matukio mengi amekuwa akionekana kama yeye ndo anataka kutoka, kama ni biashara basi inaenda, yani kama ilikuwa ni mipango ya kikazi na nini, kama Zuchu inaanza kumkolea na kutoka nje ya kazi na kwenda kwenye mapenzi kabisa. Unajua hivi vitu bwana, hasa mapenzi, ukisema tuigize igize ama tuweze kufanya kama kazi na nini, kuna wakati huwa yanazidi, umeona watu wanapitiliza. Sasa pengine Mama Dangote akaona kunakoelekea huku mbona ni balaa zito, ndio maana akaamua anza kama kumkataa fulani hivi Zuchu, lakini pengine hatuwezi kujua kilichopo nyuma pazia. Tuendelee kufuatilia zaidi na tutaendelea kujua kilichopo ndani, ila sasa hivi mtazamaji na msikilizaji wa Msasa Online, tukuacha katika hili kwanza.
Ndio kama hivyo, na wewe mdau wa Msasa Media tunakukaribisha uweze kuungana na sisi kupitia kwenye comment. Ukiingia kwenye Facebook, Instagram pamoja na Twitter, unaweza ukaingia pale na ukacomment unachokiona. Je, kati ya Zuchu pamoja na Mama Diamond Platnumz kuna kitu chochote Ambacho kinaendelea? Mbona mambo yamekuwa hivi? Bwana, hii ni Msasa Media. Fanya kama unatufollow kwenye Instagram, Facebook pamoja na Twitter kama Msasa Online, lakini pia tunapatikana kwenye YouTube kama Msasa Media, na tulikuwa na mimi KEVOOHARD na mwenzangu hapa ni Godson Bilinyi. Tukutane tena katika wakati mwingine. Msasa kisasa zaidi.